Ya kufanya MAAMUZI kipindi ambacho hauoni njia, hekima ya kufanya MAAMUZI kipindi wote wamekukataa, kipindi ndugu wamekukataa, kipindi marafiki wamekukataa, kipindi wachumba wamekukataa, kipindi hauoni namna ya kufanya, kipindi uchumi umekukataa, uchumi unajua kuna kipindi ambacho kinatokea uchumi haushikiki mikononi, fedha hazishikiki mikononi, una kazi unafanya, lakini pesa hazishikiki mikononi. Kipindi hicho unaenda kwa watu wakusaidie, hata kukukopesha hawapo, hata kausha damu hazipo, hata vikoba havipo. Kipindi hicho unahitaji hekima ya Mungu ya kutafakari, ya kutafsiri huo upande, ya kutafsiri hilo eneo la jangwa. Unajua hekima ya Mungu ukipita kwenye hilo jangwa, kwa sababu tumefunuliwa kuyajua mambo ya rohoni. Hekima ya Bwana inakwambia ya kwamba mwanangu, yupo Bwana afanyaye nyika jangwani, atengenezee mito na vijito katika jangwa. Kwa hiyo mwanangu, usiogope, mimi Mungu niko pamoja na wewe. Na mchana wa leo nataka nikwambie mtumishi wa Bwana, hekima ya Mungu ikakuvushe mahali unapopita. Hekima ya Mungu ikakuvushe mahali unapoona hauwezi. Hekima ya Bwana ikakuvushe mahali ulipoona umeachwa, umekataliwa. Hekima ya Bwana ikakusaidia kuinuka. Inuka kwa jina la Bwana ukasimame, maana Bwana amekukirimia na anakufunulia haya kwa namna yake, anakufunulia haya kwa roho wake. Simama kwa jina la Yesu.